A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin habibina wa sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli ya rabbi. Ni fursa ingine na nafasi ingine aliyotujalia Allah Subhanahu wa Ta'ala kukutana na kukumbushana mazuri, si kwa nguvu zetu wala hata si kwa mapenzi yetu, lakini kwa taufik min Allah. Atujalie tukutane na tuweze kuelezana. Tunamwomba atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsan, sio tu kusikiliza, lakini na kufanya yale tunayoyasikiliza, mazuri tukayaendeleza na mabaya tukayaacha, tukawa wenye kutubu kila mara kwa makosa yetu. Ndugu wapenzi, mada yetu leo, vipi tuwe na maadui wetu? Vipi tuishi nao maadui? Maadui wapo, mahasidi wapo, wachawi wapo, wabaya wapo. Kwa hivyo vipi tuwe nao na vipi tuishi nao? Na mara nyingine ni kwenye familia, sio watu wa mbali. Jawabu za masuala yetu na maisha yetu yote zimo ndani ya Qur'ani. Ni sisi tu tuwe watulivu tunaposoma Qur'ani ili tuzione hizo jawabu unayopitia. Una wachawi, una maadui, una wabaya, una mahasidi wanakufata. Vipi ujitatue na vipi upate dawa? Tuingie kwenye Qur'ani, jawabu zimo. Maana hatuanzi mimi na wewe kupitia hayo mambo, walianza tokea zamani. Uhasidi wa kwanza na uchoyo wa kwanza ni wa Iblis kwa baba yetu Nabii Adam alayhi salam. Akamwonea uhasidi, akamwonea uchoyo, ikawa sababu ya kutolewa ndani ya pepo. Ubaya wa kwanza ulianza kwa watoto wa Nabii Adam alayhi salam, huyo huyo Iblisi akawashawishi watoto na kuwatia roho mbaya baina yao mpaka mmoja akamuua mwenzake. Na ukaendelea ubaya huo na uhasidi huo kwa mitume yote na manabii waliokuja, wakawa ni watu wao hawataki kuwasikiliza na kufuata haki, ni wenye kuwafanyia mabaya. Wako waliowaua manabii wao, wako waliowafanyia ubaya wa kila aina. Kwa hivyo na mimi na wewe tutakayopitia si mageni wala si mwanzo wala sio mwisho hata. Waliokufa walifanyiwa mengi mabaya, wameondoka duniani. Na mimi na wewe tutafanyiwa mengi, tutakuwa na maadui na mahasidi, lakini vipi tuishi nao? Maana hatuwezi sisi kuhama tukaenda dunia nyingine, hakuna dunia nyingine. Wala tukasema tuwaue tuwamalize, la, hatutaweza kufanya hayo mambo, maana si haki na hatutaweza kuyafanya. Kwa hivyo vipi, ndugu wapenzi, tuwe na maadui zetu na mahasidi wetu na wabaya wetu, tuishi nao? Kwa hivyo jawabu zimo, ni sisi kuzitengeneza imani zetu saa yote, sio wakati wa kuswali we una imani. Ukisha kuswali, ama wewe ndio unaifanya ubaya au ama wewe ndio unakwenda kufanyia watu ubaya. Tutengeneze imani zetu saa yote, maana dakika moja tu tutaondoka. Sio tu tunapotaka imani zinapanda, tunapokasirika imani zikashuka. Imani ikikaa uzuri moyoni na akilini mwa binadamu, tena mambo huwa mepesi, maisha yakawa na utamu. Basi je, vipi imani zetu? Kila mmoja anajua uzito wa imani yake, akili yake inamtuma nini, moyo wake unafanya nini, mpaka akaanguka kwenye kufanyia watu mabaya au akafanyiwa yeye mabaya akawa hajui afanye nini. Mengi tunapitia ndugu wapenzi, wengi wanatukera, si hatujawakera, wanatuudhi, si hatujawaudhi, wanatudhulumu na dhulma za kila aina. Mara nyingine mtu anakudhulumu basi kwa kukutangazia ubaya ni dhulma, kwa kukutilia fitna ni dhulma. Kwa hivyo mengi tunapitia ndugu mpenzi, tutafanya nini? Lakini tunao, na pengine nasema ni katika familia, huwezi ila utaishi nao tu.
Mara nyingine ni mume na mke ndani ya nyumba wanafanyiana ubaya. Pengine mwanamke ndio mchawi, anamroga mume wake na kumpoteza akili, akawa kama mbuzi, kama kondoo, hajijui anafanya nini. Mradi mwanamke yeye anaona mambo yake yanakwenda, bwana yuko chini ya amri yake, kamtia ndani ya mfuko, kamfungia zipo. Lakini anasahau kuwa ule ni ubaya anaofanya ya kumkata mwanamume na wazee wake na ndugu zake. Au pengine mwanamume ana mke mwingine au wake wengine, akawa ataka yeye ile nafasi iwe ya kwake. Haitakuwa ya kwako. Tunajidanganya hapa, ni ushirikina na dhulma na dhambi na mambo mengi huyu mtu anakusanya. Au ni mwanamume anamdhili mke wake na kumtesa na kumpiga, hampi haki zake. Si hoja kuwa mwanamume yuko ndani ya nyumba basi ndio aonekane atimiza haja za mwanamke na watoto wake, lakini mwanamume mwenyewe anajua majukumu aliyoyabeba. Siku aliyotaka kuoa lazima alikuwa afahamu kuwa haya ni masuhulia makubwa na yabeba, na aweze kuyabeba kweli na kuyatimiza. Kwa hivyo labda ni ndugu na ndugu wanafanyana ubaya, wanadhulumiana, badili ya kuwa tukae tuzungumze tufahamiane, watu wakakatiana midomo, wakawa hawazungumzi, hawaonani, hawatembeleani. Hapa tukafanya ubaya wa kukatana arham. Basi vipi tuishi na ndugu kama hawa? Kesho tutakwenda kumlekea Allah Subhanahu wa Ta'ala, tutamweleza nini? Tutamwambia nini? Nini sababu ya vita vyetu? Nini sababu ya ubaya wetu? Kwa hivyo dhulma na mabaya yako mengi, na wabaya wako wengi, wachawi wako wengi, mahasidi wako wengi. Mwenyezi Mungu atunusuru nao. Lakini jawabu ziko kwenye Qur'ani. Kuna mambo mengi tumeeleza na Allah Subhanahu wa Ta'ala vipi tufanye. Kuna aya nyingi za kusoma kujikinga na hawa watu. Kuna mengi mazuri ya kufanya ukajikinga nao hawa watu, usije ukafanya ubaya wa kulipiza ubaya kwa ubaya. Ubaya haulipwi kwa ubaya, maana hautakuisha ubaya huo, lakini unalipwa kwa mema, kama alivyotuambia Allah, idfa billati hiya ahsan. Sio kuwa umfanyie mema, umpikie biriani, umnunulie nyumba, umpe gari, umpe pesa, lakini usilipize mabaya. Jikinge wewe, ujiweke kando, lakini usifungiane midomo na mtu, ukawa hata salamu humpi, la, mtakie kheri na kheri zitarudi kwako. Tunao, na pengine nasema ni katika familia, basi vipi tuishi nao ili tupate sisi utulivu na tusiumie? Maana mwenye kukufanyia ubaya yeye huwa hajaumia, yeye analikusudia lile la kukufanyia liwe lolote, huwa ashalipanga, ashalikusudia. Kwa hivyo yeye kajipanga vizuri kwa raha zake, kuona leo anakukomoa, anakukomesha, lakini wewe mwenye kufanyiwa ukabaki na huzuni, ukabaki na masikitiko, ukabaki huna raha. Basi vipi tupate utulivu na tusiumie kwa ajili fulani mimi kanifanyia mabaya. Yeye ana furaha, anaendelea na maisha yake, japo maisha sio mazuri, lakini hajitambui. Lakini mimi sitaki niumie, mimi sitaki nikose thawabu zangu, mimi sitaki nikose ridha za Allah, mimi sitaki nikose pepo za Allah nzuri alizotuandalia. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema imani ya kweli ni kumpendea mwenzako unayoyapenda. Hajasema kumpendea mpenzi wako, ya kumpendea ndugu yako. Asema umpendee mwenzako, yani binadamu mwenzako umpendee mazuri yale unayoyapenda kwa nafsi yako, basi hiyo ndio imani. Leo vipi tunadai tuna imani na huku chini chini tunafanya mabaya kwa wenzetu? Ati hakujua, hakufahamu, hatojua. Okay, mwenzako hatojua uliomfanyia mabaya, lakini je, Allah subhanahu wa ta'ala Al-Basir, anayeona kisichoonekana, As-Sami, anayesikia yasiyosikia, anayekufuata kila mahala, ambaye hata bodyguard wako mara nyingine hakufuati. Maana wewe ukiingia chumbani kwako kulala, hutaki bodyguard aingie chumbani, lakini Allah yuko na wewe hata utakapoingia kaburini, Allah yuko na wewe. Kwa hivyo huyu mtu imani yake ikawa haiko sawa, akamsahau Allah subhanahu wa ta'ala na akasema mimi nitafanya ubaya. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam asema imani ya kwanza kabla haujasali, haujafunga, ambazo ni faridha zinazosimamisha Uislamu, kwanza umpendee kila mmoja lile unalolipenda la nafsi yako.
kitu kizuri. Kuna wale wanaopenda mabaya, ndio yale mapenzi yao, kwa hivyo ndio watawafanyia na wenzi wao mabaya, watawaita kwenye mabaya, hiyo mushkila yao. Lakini imani ni kufanya mema, man amana wa amila salihat. Kwa hivyo na ukamfanyia mwenzako, ukampendea mwenzako, sio mpenzi wako na wengine ukawatokomeza. La. Vipi alikuwa Rasul sallallahu alaihi wasallam na watu? Alikuja wakati ni mzito. Rasul sallallahu alaihi wasallam alipopewa utume Makka kulikuwa kumejaa masanamu, ushirikina umejaa, dhulma zimejaa, ubaya umejaa, binadamu wanatesana kila aina ya mateso. Lakini Uislamu ulikuja kuondoa hizi dhulma. Uislamu ulikuja kuleta nuru, Uislamu ulikuja kuleta mapenzi, Uislamu ulikuja kuleta udugu. Kwa hivyo ni wakati mzito sana aliopitia Mtume sallallahu alaihi wasallam kuweza kuwasemesha watu na kuwabadili zile nyoyo zao zikubali la ilaha illa Allah Muhammadar Rasulullah. Hakuvunja masanamu yao, hakuwapiga, hakuwatukana, japo wao walimfanyia mengi mabaya tunajua. Na kama hujui historia ya Uislamu vipi ulianza, ndugu mpenzi, tafuta usome Uislamu ulianza vipi. Sisi leo tunaudharau Uislamu illa man rahima rabbi. Uislamu uko juu ya sahani ya dhahabu, lakini tumeudharau, hatutaki, tunachagua hichi okay, hichi lo no la. Uislamu ulianza kwa tabu na watu kupigwa na watu kuuliwa na watu kuteswa. Mtume sallallahu alaihi wasallam mwenyewe mangapi mabaya akafanya. Alikwenda Taif kwenda kutangaza kilma ya tauhid, nini walimfanyia? Lakini vipi alikuwa akilipa? Hakulipa kwa mabaya. Maka walomfanyia mabaya hakuwalipa, bali alikuwa akimuomba Mwenyezi Mungu awahidi, awaelekeze, ajalie wafahamu kuwa hii ni haki. Taif alipopigwa hakuwaombea mabaya watu wa Taif, lakini alimuomba Mwenyezi Mungu awahidi, awaongoze, huenda wakatoka watu wenye kuishika dini vizuri sana. Kwa hivyo mimi na wewe tutafanyiwa mengi, bado tuko hai. Wengine mpaka siku ya kufa maiti anafanyiwa ubaya, kwa sababu mtu ana kisasi naye, akamfanyia maiti akamfanyia ubaya. Hiyo ni roho iliyokuwa imekufa na mwenye roho anatembea. Mwenyezi Mungu atuhidi ya Rabbi. Basi vipi tuwe na maadui zetu, ndugu wapenzi? Maana wametuzingira, wametuzunguka, wamo. Naelewa kuwa wengi wamejaa hasira na chuki na uchungu na mengi juu ya wale waliowafanyia mabaya. Mtu kakukosea, ukasirika, utakasirika; kuumia, utaumia; kuhuzunika, utahuzunika; kulalamika, utalalamika. Lakini vipi yatakiwa ufanye na uyakubali hayo unayoyapitia, yawe ni ubaya wa aina yoyote. Inshallah, ubaya mtu kakusema kwa mtu, kakutangazia, kakuharibia jina lako, yote ni mabaya, yanaumiza. Wacha kuwa akuendee kwa mchawi akuharibie life yako na watoto wako na nyumba yako au kazi yako, biashara yako. Kwa hivyo mengi walikufanyia watu mabaya. Adui yako ni yule aliyekufanyia ubaya. Una hasira naye, hutaki kumuona, hutaki hata kumsamehe, lakini Allah anakuambia idfa billati hiya ahsan. Nini alimwambia Saidina Abubakar? Allah, aya imeshuka na tunaisoma. Alipokuwa mtoto wake Bibi Aisha radhiallahu anha, mwanamke mtakatifu, mwanamke mtukufu, Ummul Mu'minin, kasingiliziwa ubaya, uchafu, lazima babake aliumia sana. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliumia na babake aliumia, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam hakufanya kitu, alinyamaza kimya na ngoja nini Allah atamwamrisha afanye, nini afanye, nini asifanye. Lakini Saidina Abubakar radhiallahu anhu alikasirika mpaka kulikuwa na jamaa yake katika familia yake aliyokuwa akimsaidia, hala yake dhaifu, akamkata akawa hamsaidii tena. Mwenyezi Mungu akaiteremsha aya akamwambia, basi wewe hauwi mwenye kusamehe, wewe dhambi zako hutaki kusamehewa. Saidina Abubakar akarudi akamsamehe yule mtu na akaendelea na kheri. Ona, haki ilitoka ndani ya Qur'ani, haki ya Bibi Aisha radhiallahu anha imetoka, tunaisoma. Mwenyezi Mungu akamhifadhi, Mwenyezi Mungu akamnusuru, ikatoka haki yake, na maadui wanangoja adhabu yao kesho. Kwa hivyo na mimi na wewe tutapitia mengi, ndugu mpenzi, Lakini vipi tutakuwa? Kwa hivyo una hasira nyingi, una chuki nyingi, una hamaki nyingi, hutaki kusamehe, na Allah anakuambia ulipe kwa jema. Kulipa kwa jema sio kumfanyia kitu kizuri ukamnunulia zawadi ukampelekea, la, au kumwalika ukamuinvite kwako na nini, no, au ukamwombea dua ambazo za Mwenyezi Mungu jalia apate nyumba, apate gari, apate mke, apate mume, la. Idfa billati hiya ahsan, ukubwa wake ni kutolipa ubaya na ukamwombea dua ya kuwa Mwenyezi Mungu amhidi. Tukiwaombea maadui zetu na mahasidi wetu dua kwa Mwenyezi Mungu awahidi, wakihidika. Maanake mara nyingine watu wanafanya mambo kwa kusudi, mara nyingine kwa ujahili, kwa kutojali, kwa kibri, kwa kujiona kuwa yeye ana nguvu, yeye ni bora, alivyokuwa Firauni laanatullah na yeye. Kwa hivyo la, ulipe mazuri kwa kuwaombea dua. Ikiwa tutawaombea dua wa maadui zetu na wabaya wetu wote, inshallah awe ni ndugu yako umetoka naye tumbo moja, muombee dua Mwenyezi Mungu amhidi, amlekeze kwa sawa, amjaze imani ndani ya kalbi yake, basi tutapumzika, itakuwa hakuna ubaya. Lakini tunapowalaani tukawaombea mabaya, tujue yale yote yatarudi kwetu, maana unachomwombea mwenzako na wewe kinarudi kwako. Unapata daraja, yeye atakulipia Allah Subhanahu wa Ta'ala ukishakuwa hulipi mabaya, na atatoa haki yako ikiwa ubaya ule uliofanyiwa umepokonywa haki, haki itarudi, haki ya mtu haipotei. Na ikiwa si leo duniani, kesho akhera, basi kesho akhera ndo zaidi itamuumiza huyo adui wako. Atakupa daraja ikiwa hutolipa mabaya. Allah Subhanahu wa Ta'ala anawalipa wenye kusubiri, innama yuwaffa as-sabiruna ajrahum bighairi hisab. Subra iko kwenye mambo kama haya ni mazito zaidi, maana ukifiwa kuna subra, na wewe ukiombea maiti zako unapata wewe thawabu na wanapata, lakini subra kwenye kufanyiwa mabaya, hii ndio subra ya kweli. Hutolipa mabaya, basi hii ndio subra. Ndio maana Mwenyezi Mungu akaipa daraja kubwa subra. Lakini vipi tutasubiri tusilipe ubaya? Au vipi tutasubiri tusiwaombee mabaya? Ila kuwa imani zetu zikae sawa, ndugu wapenzi, akili zetu zifanye kazi vizuri na nyoyo zetu zilainike, ziwe safi. Ujue aliyokufanyia yote mabaya yatarudi tu kwake siku moja. Yeye ndio mwenye hasara, sio wewe mwenye kuhasirika. La. Kwa hivyo tuwaombee maadui wetu, Allah wahidi, tena tutapumzika sote. Alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, msaidie aliyedhulumiwa na yule dhalim. Masahaba wakamwambia, ya Rasulullah, aliyedhulumiwa tutamsaidia, lakini dhalim vipi tumsaidie? Asema kwa kumzuia ile ubaya anaofanya. Kwa hivyo sisi hatuwezi kuwazuia yale mabaya wanayofanya, maana wanayofanya mengine kwa siri, kama kwenda kwa waganga kutufanyia uchawi, kwenda kutufitini, hatukuwaona. Lakini pale unapowaombea dua wahidiwe, basi pale umewafanyia kheri, na inshallah siku moja Mwenyezi Mungu atajibu dua zetu na watatulia. Wangapi walikuwa majabari, wangapi walikuwa wajeuri, wangapi walikuwa wanajiona ni wao wenye maguvu wakitesa watu, lakini Mwenyezi Mungu akawateremsha chini. Kwa hivyo nguvu sio nguvu za kupigana, la, bali nguvu ni kutolipa ubaya. Nguvu zetu ziwe nguvu za Nabii Musa alayhi salam, aliyokuwa anawaita watu kwenye khera, anatumia nguvu zake, anatumia masaa yake kwa kuwatoa watu kwenye ile dhulma ya Firauni. Akamwomba Mwenyezi Mungu na Mwenyezi Mungu akamsaidia. Lakini nguvu ya Firauni ilikuwa ni kutesa Bani Israili, ni kuwaua, ni kuwatesa, ni kuwaadhib. Lakini angalia vipi Mwenyezi Mungu alimshika kabla moja basi, dakika moja, kila kitu cha Firauni kilikwenda chini. Na Nabii Musa alikuwa nani? Nabii Musa akachaguliwa kwa Mwenyezi Mungu kuwa ndiye anayemsemesha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Watu wakiwa na masuala yao wanamwendea, ya Nabiullah, tuulizie hivi na hivi na hivi na hivi. Alikuwa akizungumza na Allah Subhanahu wa Ta'ala, akampa daraja kubwa ambayo hakupewa nabii wala rasul wala nani yoyote. Vipi utaweza basi kutolipa mabaya na wewe? Vipi tutaweza? Tujaze ilmu kwanza ya dini yetu. Tukifahamu dini yetu, tutaifahamu Qur'ani, tutayafahamu maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na tutafahamu kila kitu. Ilmu itatujaza imani ndani ya nyoyo zetu. Ilmu itatuinua. Ilmu ni nuru. Bila ya ilmu sisi hatujakuwa chochote, maana ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni umma wenye ilmu, wa kuwa na ilmu, wa kutafuta ilmu. Bila ya ilmu Ibilisi atakupa ilmu zake na utakuwa kila siku wewe unalipiza mabaya, au unakaa kusikitika na kuhuzunika na kulia, hata ibada zako huzifanyi vizuri, siha yako utaiharibu. Tukumbuke jazaa za Allah subhanahu wa ta'ala alizotuandalia, ambayo ni pepo. Hawaingii tu Waislamu, wanaingia muttaqin, wenye takwa, na takwa inakuja kwa ilmu. Kwa hivyo tuwe na ilmu ya sawasawa ya dini yetu. Tunaelewa kuwa hasira, chuki, zote hizo zinatuumiza sana. Aliyekufanyia anasema ubaya wala hajali, anakula, analala, anafurahi, bado anajisifu, nimemkomoa, nimemkomesha, ataona. Yajifanya hodari, basi aone uhodari wake. Alikuwa na furaha, anakufanyia mabaya na anabaki ati ana furaha, lakini wapi, si furaha. Lakini ni wewe ndio utaumia kwa ama kulipa ubaya utaumia, au kushikilia hasira zako ukawa huli hulali, saa yote unamfikiria fulani kanifanyia, fulani kanifanyia na fulani kanifanyia, nini utapata? Akili yako inachoka ndugu mpenzi, usingizi wako unaruka, afya yako pia inapata athari. Unakuwa huna raha na nyumba yako, huna raha na watoto wako, huna raha na kazi yako, huna raha na maisha, huna raha na neema alizokupa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu unakaa kufikiria fulani kanifanyia fulani, hata usipolipa mabaya, lakini ukiweka zile chuki ndani na ubaya, basi kulipa kwa wema ni kutoa chuki zako ukamwachia Allah. Allah wakil. Sema hasbi Allah ni'mal wakil, kisha usiseme mengine, usiapize, usilani, usifanye chochote. Allah mwenyewe anajua kazi yake. Tungeelewa hasara watakayoipata madhalim siku ya Kiyama, basi tusingelilipa ubaya duniani. Na pia daraja utakazozipata wewe kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kesho kwa kutolipa mabaya hapa, ukatizama jicho tu hili linawatosha, ukaona wao hasara watakayoipata kesho kwa ubaya waliokufanyia wewe, na wewe faida utakazopata kutoka kwao, wao ndo watakuwa best friend wako kesho yaumul qiyama. Duniani walikuwa maadui, ni mahasidi, ni wachawi, ni wabaya, lakini kesho akhera watakuwa ndo wazuri, best friend, watoe kheri zao walizozitumikia duniani wakupe wewe, ambaye leo alikuwa rafiki yako mpenzi wako, kesho hakupi hata thawabu kimoja, hakupi, maana yeye mwenyewe anatafuta ziada. Kwa hivyo huyu aliyekufanyia ubaya leo ni adui. Tulia mama, tulia ndugu mpenzi, wala usihangaike. Wewe shikamana na Allah Subhanahu wa Ta'ala na njia yake, nafanya aliyokuamrisha, na tizama mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam uyafuate. Ukumbuke watu wa ngapi wamepitia mambo, lakini kesho jaza utazipata ukuzitumikia. Utapewa masala ambayo kutumikia thawabu zake, masiamu, masadakati. Sio watu wanaofanya ubaya kuwa hawafanyi kheri, unafanya khairati nyingi, lakini na ubaya umeushikilia, maana roho zao haziko safi. Kwa hivyo usilipe kwa ubaya. Ikiwa tutasikiliza maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na tusilipe ubaya kwa ubaya, basi Allah ataleta ushindi. Ushindi kwetu, tutakuwa sisi ndio wenye kufuzu. Hata uadui nasema baina ya mume na mke pia Allah atalipa, usijali wewe, ikiwa sisi hatulipi kwa ubaya. Ya ama subiri au uliza ahli dhikri. Ikiwa wewe mwanamke unadhulumiwa na mume wako, maana mume na mke wanadhulumiana dhuluma mbaya, mashtaka mengi yako, mume wangu hivi, mume wangu vile, mume wangu vile. Hao wanaume wanaoa lakini hawajui nini maana ya ndoa, hawajui ndoa ni masuhulia kubwa ameichukua, ni jukumu juu ya kichwa chake, lakini akaona ni mchezo tu, akaa anaoa akiacha, anaoa akidhulumu, anaoa akikimbia, anaoa akiacha mwanamke ahangaike na maisha yake na watoto wake. Kesho ana jawabu gani za kwenda kumwambia Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa neema alompa ya mke, kwa neema alompa ya watoto? Kwa hivyo ikiwa wewe ndiye katika wanawake unaiteswa na huyo mwanamume, tulia, poa, wanakuambia Wewe endelea na mazuri yako, ikiwa unaweza kustahimili kukaa hapo, kaa subiria, lakini yeye ataipata. Allah anatoa haki, maana yeye hakuambiwa akufanyie wewe ubaya, au wewe mwanamme labda una mke anakufanyia mabaya, mwachie afanye. Kila kitu kina mwisho wake na kila kitu kina jaza yake. Uzuri una jaza yake na ubaya una jaza yake. Kwa hivyo ya ama usubiri, ya ama uulize ahli dhikr. Mwanamke usichukue mashauri mwenyewe ukamwambia niache niache niache, ukatoka nyumbani. Usiondoke ndani ya nyumba yako mpaka unajua hutorudi tena, hapo yamekushinda. Lakini uliza ahli dhikr, in kuntum la ta'lamun, Allah katuambia wache wao wakate shauri ni vipi utafanya. Kwa hivyo ni ilmu ya dini itakayotupa furaha na subra kwa yote tunayopitia. Wewe chagua unavyopenda na ndio natija utaipata. Chagua maisha yako, umepewa kuchagua, choice ni yako, lakini ujue nini unachagua kwa maisha yako ya dunia, ili kesho uende upumzike akhera. Usiseme mimi nitasubiri lakini sina budi sijui nini, na huku unalalamika na huku unalipa na huku unafanya, haijakuwa. La, taka ilmu ya dini upate kujua wewe ni nani na vipi utasimama, ili ukapate natija nzuri kwa unayoyafanya mazuri. Binadamu wanapenda kufanyiwa mazuri. Hakuna binadamu, hata mnyama anapenda kufanyiwa mazuri. Mnyama ukimuadhib, kwanza unapata dhambi, na kisha anaweza kukurukia kama paka, utacheza naye, lakini ukianza kumuadhibu, kumpiga mpiga, naye atakuparua tu. Kwa hivyo binadamu wanapenda kufanyiwa mazuri. Basi tufanyiane mazuri, ndugu wapenzi, ili tupendane, na tutakapopendana kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala hapa duniani, ndio na kesho Allah atatuchagua chini ya kivuli chake, wapenzi waliokuwa wakipendana kwa ajili yake. Hakuna maslaha baina yetu. Kwa hivyo kwa haya machache, ndugu wapenzi, Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsan, walhamdulillahi rabbil alamin.